Kwa majina naitwa Teonas Revocatus Kinyoto, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Katavi. Leo tumeweza kuwatembelea tukiongozwa na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na mlezi wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, Daktari Mohamed Said Mohamed Dimwa, ambaye amewasili kwenye mkoa wetu wa Katavi tangu jana kwa ajili ya uzinduzi wa maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 48 2025.
Naam.
Lakini pia humu ndani tunaye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, Comrade Idi Hassan Kimanta, lakini naye tupo naye Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jamila Yusuf Kimaro, na tunaye msaidizi ndugu yetu Sabri. Hao ndio miongoni mwa viongozi ambao wameambatana na mlezi wetu.
Okay. Karibu sana.
Tunakushukuru sana. Moja kusema ni washukuru sana wananchi wa Mpanda pamoja na Katavi mkoa wote kwa jumla kwa mapokezi yao mazuri sana, nikiwa ndio mlezi wao.
Naam.
Lakini la pili ni washukuru sana viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kushiriki kwenye uzinduzi wa kampeni yetu hii ya maadhimisho au kumbukizi ya maadhimisho ya miaka 48. Tunawashukuru sana. Lakini vipi picha itakuwa kwenye mustakabali wa sherehe zetu? Chama cha Mapinduzi kila mwaka kinaazimisha kitimia tarehe 5 Februari kuzaliwa kwake. Na mwaka huu tumepanga kuazimisha kwa kila mkoa. Kila mkoa. Sasa ndio maana niko hapa kama mlezi wa mkoa kuzindua uazimishaji huo, na tutaazimisha kwa wilaya, kwa mkoa, lakini hata kwenye kata, ili kwa vuguvugu mbalimbali za kuzaliwa chama chetu. Na kama mnavyojua mwaka huu ni mwaka muhimu sana wa uchaguzi, na Chama cha Mapinduzi kimejipanga vizuri sana kwenda kushinda kwa kishindo kikubwa sana. Na jambo hilo mtaliona kwenye serikali za mitaa. Mkoa wa Katavi tumeshinda kwenye asilimia 99.8. Ni jambo ambalo linatupaswa tuende kifua mbele sana kuona mwangaza mzuri sana wa chama chetu na ushindi wetu kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile na wabunge na madiwani wetu, vipi tunaweza kujipanga kushinda. Sasa vuguvugu hili limekuja na kauli mbiu, na kauli mbiu hiyo mwenezi ataitaja baadaye, ili tuone mwangaza mzuri sana umepatikana ndani ya chama chetu.
Mm. Sawa.
Sawa, na mimi nikurudishe tena nyuma kidogo ndani ya hii miaka 48 ya chama, ilani ya chama imefanikiwa kutekelezeka vipi katika hiyo miaka yote mpaka kufikia sasa tunapoelekea kuadhimisha kuzaliwa kwake?
Kuna mambo mawili kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar ni asilimia zaidi ya 150 kwa sasa, na hasa kwenye miundombinu bado kuna sehemu kadhaa ndogo ndogo sana ambazo hazijamalizika. Lakini kwa upande wa bara kuna asilimia 98 ambazo tayari zimekamilika. Kuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imebakia asilimia kidogo, nyingine imekuwa 98, nyingine imekuwa 90, lakini ambayo yote tutaikamilisha kwa wakati, na zile ahadi ambazo zilitolewa na wabunge na madiwani wetu wote tumewapa muongozo wa kuzimaliza kwa sababu bado muda tunao. Na hilo kwenye miradi mikubwa ni hakuna soiona. Kila mkoa umeguswa, kila kata imeguswa, lakini vile vile kila wilaya imeguswa na miradi mikubwa.
Ndani ya hii miaka 48 ya tangu chama kiweze kuanzishwa, kuna zile sera za diplomasia ambazo zinakuwa ndani ya chama. Tangu chama kimeanza, zile sera ndo hizi ambazo tunaziishi mpaka wakati huu ambapo tunaelekea kufanya maadhimisho ya chama.
Ni kweli, kwa sababu tangu muungano tarehe 5 mwezi wa pili 77, sera za sisi za chama cha ASP, Afro Shirazi Party, na sera za TANU ndio zilounda Chama cha Mapinduzi. Bado tunaendelea kuishi nayo kwamba hichi chama bado ni cha kijamaa na kujitolea. Na wenyewe chama hichi ni wafanyakazi na wakulima. Hichi ni chama kikongwe duniani. Cha pili baada ya CPC ya China ni CCM kwa sasa. Lakini midondoko hiyo midogo midogo tunaita ni asili ya mwanadamu, kwanza ni mapungufu. Hakuna mtu anakwenda moja kwa moja utakuwa unabeba sifa ya Mungu, na hakuna anaweza kubeba sifa ya Mungu. Na tulijigeuza mara kadhaa kwenye Chama cha Mapinduzi, Kuna pamoja tulisema vua gamba, tukasema tufanye hivi, tukafanya. Tuna mageuzi ambayo tunakwenda kisera na kuangalia na mwendo wa dunia unavyokwenda, lakini na mahitaji ya wananchi kwa muda huu kwa sasa. Na sisi tumekwenda hivyo. Hata mmeona chama chetu kimefanya mkutano mkuu. Kila mtu hakutarajia kama wajumbe wa mkutano mkuu ule watatuongoza au watawaambia wajumbe wa halmashauri kuu waende wakageuze kanuni ili wachaguliwe wagombea kipindi hichi ambacho sio kipindi ambacho tumezoea kuwa tumewachagua. Sasa ndio mageuzi ambayo tunakwenda nayo kwenye chama. Chama hakiwezi kukaa hapo moja kwa moja, lazima tuende kwenye mageuzi makubwa ya kisera. Lakini vile vile mmeona tumebadilisha baadhi ya katiba, vifungu vya katiba yetu vya kuwaruhusu wenye viti wa shina kupiga kura zao kwenye sehemu za maamuzi. Sasa hiyo ndio kubadilika, na tunaona ile mahitaji ya wananchi kwa wingi yanaweza kupatikana.
Tangu umekuwa mlezi wa chama hiki hasa kwenye mkoa huu wa Katavi, ni nini ambacho unajivunia ndani ya mkoa huu wa Katavi hususan katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini pia hata hapo awali?
Ni kweli na najivunia sana. Kwanza umoja, mshikamano na ushirikiano mkubwa sana uliokuweko ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini chama na serikali kimeshikamana vizuri sana. Hilo jambo la kulivunia. Katika sehemu nyingine unaweza ukadondoka usiguse pahala pengine, lakini kwa mkoa wa Katavi uko imara sana, na huu ni mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Actually, kama walivyosema, nini najivunia? Najivunia ushindi wa serikali za mitaa na vitongoji, kwa sababu asilimia 99.8 si rahisi kuipata pahala pengine. Sasa mimi kama mlezi natembea kifua mbele kabisa kwenye ushindi kama huu.
Ni nini ambacho Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake ambayo ipo madarakani imepanga kufanyia mkoa huu wa Katavi katika utekelezaji pia wa ilani ya chama?
Ni mambo mengi, na kama utaangalia utekelezaji wa serikali, kuna bilioni kadhaa hapa za trilioni zimeweza kuingizwa kwenye mkoa huu, na sasa hivi tuna barabara kubwa kutoka kwenda kwenye bandari ya Karema, ambayo hiyo tunaweza kuirahisisha kutoka Tabora ili mizigo ipite hapa ya kuingia katika bandari ya Karema, ni urahisi kupeleka katika nchi jirani ambazo bandari ile itatuwezesha kupata mapato sasa na itafungua uchumi wa Katavi.
Tumekuja katika studio hizi za Mpanda FM tukiwa tumefuatana na kiongozi wetu mkuu katika chama chetu cha Mapinduzi, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, mjumbe wa kamati kuu na mlezi wetu wa mkoa wetu wa Katavi. Maadhimisho ya mwaka huu, amesema mlezi, ni tunaadhimisha kama ambavyo miaka yote tumekuwa tukifanya, lakini kutokana na mwaka huu kuwa ni mwaka wa uchaguzi kuna upekee wake fulani. Na makao makuu walitoa maelekezo kwamba maadhimisho haya kwa kiwango kikubwa yafanyike katika maeneo ya kata, matawi, ambako sasa kule ndio kwenye wananchi, kuna wanachama na wananchi. Na maadhimisho haya tuyatumie sisi kama Chama cha Mapinduzi kujijenga zaidi ili tuweze kupata ushindi. Na ndio maana umuhimu zaidi umepelekwa kwa mabalozi, viongozi wetu wa mashina. Viongozi wetu hawa wa mashina katika chama chetu cha Mapinduzi ndio viongozi pekee ambao wanawafahamu wanachama kwa sura na ndio wanaokaa nao katika maeneo yao. Kwa hiyo maadhimisho yetu haya katika mkoa wetu huu wa Katavi tutajikita zaidi katika ngazi za matawi, mashina na kata. Na ndio maana baada ya jana mlezi wetu kutuzindulia, sasa tunakwenda kwenye ngazi za wilaya ambazo kila wilaya itasimamia maadhimisho haya kwenye kata na matawi, hasa tukiwa tumejilenga zaidi kwa kushirikisha kwa kiwango kikubwa viongozi wetu wa ngazi za mashina ambao ni mabalozi. Kwa hiyo wito wangu kwangu kwa wananchi na wanachama wa mkoa wetu wa Katavi ni kwamba maadhimisho haya ya miaka 48 ambayo sasa kimkoa yatafika mwisho wake tarehe 4 na Yatafanyika kule wilaya ya Tanganyika katika kijiji cha Ifinsi, kata ya Mpanda Ndogo. Niwaombe wanachama na wananchi wote tufike katika maeneo hayo ambayo watakuwa yamepangwa kufanya maadhimisho ili kuwasikia viongozi wetu wa chama wakiwa na ujumbe mbalimbali ambao lengo lake kubwa kama alivyosema ni kuwa na uadilifu, lakini na kazi iendelee. Katika kufanya kazi iendelee, ni muhimu sana kufanya kazi, lakini kama alivyosema mlezi, kwa kujenga mshikamano wa umoja na amani vile vile. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa mkoa na kamati ya siasa ya mkoa, kamati ya siasa za wilaya, tutalisimamia hilo, lakini tukiwa tunaongozwa na mlezi wetu ambaye yupo hapa mkoani kwetu kuhakikisha kwamba maadhimisho haya kimkoa yanapata mafanikio makubwa kuelekea uchaguzi mkuu. Na sisi hasa kinachotusukuma kusimamia hili ni ushindi wetu ambao tulipata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Naam.
Tumeshinda kwa asilimia 99.8. Tunaendelea kuzitafuta zile nukta mbili zilizobaki ili tupate ushindi wa asilimia 100.
Naam.
Na hakika kwa mshikamano tulionao hakuna kitu ambacho Chama cha Mapinduzi tutapoteza. Tutahakikisha madiwani wote tunashinda na wabunge wetu wote tunashinda, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atapata kura za kutosha.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.